Unajua hiyo 207 208 mwenye alileta shida ni Raila na Kibaki, kwa sababu walikuwa wanaomba kura, wakashindwa kuomba kura kwa njia inayofaa. Na mimi nataka niseme ukweli, hata hiyo 207 serikali walilala, police, Inspector General ya police, wale wanasimamia Kenya kutoka 202 mpaka 207 walisimamia nchi vibaya. Wanashikwa watu wengine, wanaacha wengine, wanafanya siasa ya kupanga huyu, unawacha huyu. Siku hizo ndio tuliambiwa hata title deeds are mere papers because maneno kidogo kidogo. By 207 the country had become extremely polarized because of small politics. Na mimi nataka niseme saa hii, nimwambie Matiang'i na Mutyambai, the same things you are doing ni vitu tuliona wengine walisimamia security before 207 walikuwa wanafanya. Ile ya kusema shika huyu, wacha huyu, fukuza huyu, wachilia huyu, nyang'anya huyu security, mpatie huyu, kubalia huyu akuwe na gang yake, lakini uondoe kutoka huyu. The things we saw in Kibra the other day, if by now the Inspector General of Police, the Minister of Interior has not done anything, I want to tell them and I want to tell to the face, we are sowing seeds of discord, seeds of violence. Now we will reap like we have reaped before. And I want to tell President Uhuru Kenyatta, being our own president, want to tell him congratulations for running this country for the last 7 years peacefully. Despite the fact that Raila alikuwa huko nje analeta vita, ukasimamia hii nchi peacefully. Sasa huyu amekuja ndani, amekuja kukoroga serikali, kuhakikisha ya kwamba wakati anaendeleza vita kwa kona za Kenya, polisi hawatafanya chochote, kwa sababu inasemekana yeye ni mtu wa handshake. Mliona Khalwale analigwa mawe na policeman anasimamia akicheka. Mliona Simba Arati na goons wanachapa kofi mbunge mwenzake Didmus Barasa na policeman wanaona wanacheka. There is a problem. The police of this country has misinterpreted what is this handshake. They have understood to mean it is opportunity to protect the man of violence to continue doing violence inside government as policemen watch, because they've been given instructions to ensure that this person continue his acts of violence. Live a united country in 2022, or is going to live a polarized country, a country that has become silos, political silos, where someone has his own bedroom and another one has another bedroom, another one has another bedroom, and in every bedroom everybody has his own goods and everybody has his own weapons to fight any other person who is seeking for political office. If we continue like that as a nation, in a short while we will not have a republic. Tayari tunang'ang'ana na mambo ya debt, tunang'ang'ana mambo ya unemployment, tunang'ang'ana na mambo ya economy. Ndio hii tumeongeza goons wamerudi sasa. Ile goons tunasikia kwa Kisumu ati wanaitwa Angola Msumbiji, sijui wanaitwa Taliban, sijui wanaitwa nini, jeshi la mzee, ndio hiyo imekuja sasa, imefika Kibra, and we don't know which constituency it will be next. Mimi kama kiongozi wa Jubilee tunasema hivi, sisi tumesema we will not accept to violence to continue in our country. Na hata kama tulipigwa mawe, we want to say this, we will not use revenge. We don't want to revenge on anybody. And we want to insist, and we want to insist, we will not, as leaders of Jubilee, and we are saying this, and I'm saying this without blinking, as members of Parliament of Jubilee, we are not going to endorse anything of BBI or be part of anything of BBI until Raila Amolo Odinga renounces violence, asks for forgiveness, and confesses his sins. We will not accept. As the majority leader in the Senate, I will not table anything of BBI or